Wakati naingia kata hii naanza udiwani, nilikuwa na kijiji kimoja tu kilikuwa na mradi wa maji. Leo vijiji vyote sita deni nimelilipa. Lakini katika vijiji vyenye sifa ya kuwa na zahanati, hakika naelekea kuvimaliza, na zahanati mpya iliyokuwa imesalia Kisa naenda kuikamilisha hatua ya mwisho. Lakini ndugu zangu, toka mmenituma nimejitahidi sana kuvilea vikundi vya mikopo vijana walemavu, na naomba mnisikilize. Maenje ni sehemu ya kijiji kilicho kwenye kata ya Milepa, kama ilivyo Msia, kama ilivyo Kisa. Lakini mtakumbuka tarehe 31 lilitokea tukio makao makuu ya kata ya Milepa, imevilazimu vyombo na mamlaka kuleta sehemu ya kata ya Milepa kijiji cha Maenje kuja kufanya mkutano wa uchaguzi huu ili kuhakikisha amani na ulinzi.
Uchaguzi kwa kifupi uko vizuri, isipokuwa tu changamoto ndogo ndogo kama hizo za watu za kudai majina waliokuwa wanataka wao. Unaona, hicho ndio changamoto kubwa sana ya uchaguzi huu. Kama kiongozi wa chama unashindwa kutoa mwelekeo mzuri, unategemea nini? Kwa sababu haya majibu yote yatakayopatikana kwenye uongozi wa chama. Uongozi wa chama ndio wa kata ndio utakao utoe majibu yote. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini na ni kwa sababu gani mtu anapoulizwa anashindwa kutoa jibu lililokamilika. Na ukitaka kuangalia kama chama chenyewe ni watu wenyewe wa upande wa kwenye chama wako upande fulani, yani wanashindwa kuelewa nini tatizo ni nini mpaka nyinyi mnashindwa kutoa mwafaka, kwa sababu mwenye kutibu hili tatizo ni viongozi wa kata wa chama. Unaona, mwananchi wa kawaida ni kuelezwa tu kwa bwana iko moja mbili tatu, mtu anaelewa nini kinatakiwa na nini kinahitajika kwenye mambo kama haya. Sasa unakuta kiongozi mwenyewe wa chama ambao ndio mnamtegemea wanashindwa kutoa majibu kamili.
Lakini mimi ninavyoona kwa chaguzi za nyuma ilikuwa iko vizuri, ila kwa sasa hivi tu naona tu labda ni ovyo ovyo tu kwa watu tu wachache, sababu yani sisi tunaona uchaguzi huu aliyepo anayegombea sisi tunaona yuko vizuri.
Ndio.
Kwa kweli mchakato uko vizuri, japo changamoto hazikosi kwenye chaguzi zote zile. Hayo ni mambo ya kawaida tu, lakini nilichokiona hapa uchaguzi uko vizuri kwa maana ni wa haki, kwa sababu usimamizi uliopo umeenda kwenye haki ya kutenda bila changamoto ya jinsi yote kupendelea upande mwingine wa pili au wa kwanza. Hilo ni namba moja nimeliona. Kwa namna nyingine niseme kwa upande wa madiwani, upande wa mbunge na madiwani, kwa kweli hali iliyopo haina ubaya wowote. Uchaguzi unaenda vizuri kabisa, usiokuwa na kujali ubaguzi, huyu kabila, udini. Uchaguzi umeenda kwa amani kabisa kabisa, kwa uthibitisho, na mimi nimethibitisha kama mwenyekiti wa serikali, amani ipo na usalama upo. Ushauri wangu, ingefaa sana viongozi wetu wa ngazi ya kata wasibezi sana upande wa wanavyoona, kwa sababu hawa ni wa baba mmoja wa mama mmoja, ambapo wangetakiwa kuwatendea haki wote ili amani ipatikane ndani ya kata, ili chaguzi zinazokuja mbeleni kwetu ziwe za amani na utulivu. Kwa maana ya uongozi wa kata, ingefaa sana hilo walione, wasiwe na ubaguzi wa kupendelea upande wa pili au upande wa kwanza, ili chaguzi zinazofuata mbeleni ziwe za amani na utulivu.